Na mpenzi mtazamaji kwa runinga ya Hope Channel Kenya, nikikuletea kipindi Mke Mwema ambacho kinasaidia kukuza jamii kwa ujumla. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tumeweza kupitia mada tofauti tofauti kama vile majukumu ya baba na mama, mawasiliano, kijakazi, watoto, vijana na mengi mengineo. Iwapo una swali ungependa kuweza kuuliza, unaweza kutuma katika ujumbe mfupi kwa nambari inayopita katika runinga yako. Hivi leo nina mgeni ambao anajulikana kama Mke Mwema, Mrs. Mary Githinji. Karibu sana.
Asanti sana, karibu mtazamaji.
Akiwemo Pastor, karibu sana Pastor Wilson Githinji.
Nashukuru sana na kukaribisha mtazamaji uwe pamoja nasi.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, hivi leo tunaenda kuzungumzia kuhusu aina za waume katika ndoa. Haya, Pastor, ungeweza kutuonyesha tofauti ya mwanaume wa kwanza katika Biblia na wa sasa?
Nashukuru kwa vile ambavyo tumekuwa katika vipindi vingi hapa katika studio hii tukiongea juu ya mke mwema. Lakini sasa inapoingia kwa wanaume, wajua niko peke yangu na mko wawili, na inahitajika ya kwamba kila wakati tunapoongea juu ya mwanaume niwe na mwingine hata naye atakayesikiza. Lakini nashukuru. Tutaanza na vile ambavyo Mungu alivyoumba. Ninapoenda katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya ni 55 fungu la 18, Biblia inatueleza ya kwamba Mungu aliumba dunia, na alipoiumba hakuiumba ukiwa, aliumba ikaliwe na wanadamu. Na alipoumba ikaliwa na wanadamu, kiumbe chake kutoka mikononi mwake cha kwanza hakikuwa mwanamke, kilikuwa mwanaume.
Hiyo ni kweli.
Na Mwanzo 1 fungu la 26 na 27 inasema Mungu akasema, na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Aliposema tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu, Mungu mwenyewe ndiye aliyechukua mikono yake akaanza kukumba kumba, na kile kilichotokea mkononi mwake kikawa ni mwanaume. Alipompulizia puani pumzi ya uhai, mwanaume akasimama. Lakini kichwani hakuwa na kitu. Sura hiyo aliyokuwa na hitaji, alikuwa na hitaji kuweza kuwa na tabia nzuri, tabia nzuri zinazofanana na za nani?
Za Mungu.
Yes, mawazo mazuri ya kukata kauli kama nani? Kama vile Mungu anavyokata kauli. Na kwa hivyo ikawa ya kwamba mwanaume huyu alipotokea akiwa na sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kusema sura ya Mungu, wakati mwingine watu wanaona kana kwamba Mungu ako na macho mawili, mapua mawili, mdomo mmoja, lakini si hivyo. Mungu wetu ili ya kwamba aone kila mahali, kila wakati, ni lazima awe na mfano mwingine ambao si ule ambao tulio nao. Lakini kitabia, kikowaza, kikukata kauli, mwanadamu alikuwa awe na tabia inayofanana na ya Mungu, nawe na hekima kama vile Mungu. Hivyo ndivyo kusudio la Mungu lilivyokuwa. Lakini halikufikia, kwa maana jambo la kwanza tuliathiriwa na dhambi. Tulipoathiriwa na dhambi, ndipo unaona ya kwamba mambo haya yote yamekuwa. Sasa tunapoingia katika kuuliza juu ya mwanaume mzuri, ni kwa maana kuna mfano wa mwanaume Mungu alikuwa anahitaji tuweze kuwa, lakini hakuweza kufikia. Kwa hivyo ikawa ya kwamba amepungukiwa kwa ajili ya dhambi. Na ndipo tunakuja sasa tabia za wanaume katika ndoa.
Yeah.
Asante, niongeze kidogo.
Hapo mama. Sawa.
Ni kweli Mungu aliumba mume mzuri kabisa, na akawa amemalizika na akawa sasa ameona amekamilika. Na sasa vile amemaliza, si aliacha mume huyo akiwa mzuri kabisa. Nataka nikuulize basi, kwa sababu tunaongelea juu ya wanaume, tabia za wanaume, na mpendwa mtazamaji, tutaongea kuhusu wanaume aina 10. Na hawa aina 10 nitakuomba wewe ukiwa mume ujiangalie katika hii aina 10, tabia hizi 10, tabia yako iko wapi? Kwa sababu katika hiyo hawa 10 lazima uwepo.
Lazima uwepo na kuna marekebisho ama ya kuna marekebisho yatakuwepo, kwa sababu tutaona tabia hizo maybe ni tabia ambazo hazitakuwa tabia mzuri, tutarekebishana.
Ya, tutarekebishana tu.
Kwa hivyo tukisema we jitafute mahali utakuwa katika hawa, alafu tuone vile mambo yatakuwa. Sasa nataka nimuulize mume wangu, huyu mume anayeitwa Kapera, mume ambaye ni bachelor husband, ni mume wa aina gani na ameoa? Mume wa kwanza ni Kapera husband, nini, bachelor woman, bachelor husband, yes.
Bachelor husband. Bachelor husband.
Hey, si wa mama.
Leo Pastor leo amepatikana eh?
Na ninaamini katika Kiswahili kapera maana yake ni bachara.
Bachelor, ya.
Bachara, mtu ambaye anayekaa kabla hajaoa. Katika vijana kuna wale ambao tunasema ni bachara lakini hawajafika kuoa. Kuna wale ambao tunaita senior bachelor, wale ambao wamekaa sana bila kufanya nini?
Hawaoi.
Kuoa. Sasa huyu mwanaume unayeniuliza ni mwanaume anayekaa na mke, ameoa, lakini anakaa kibachara. Anakaa ya kwamba
Anakaa kana kwamba hajaoa.
Hajaoa.
kana kwamba hajafanya nini?
Hajaoa.
Hajaoa.
Aha.
Huyu ni mwanaume ambaye ukimwangalia hataki kutembea na mke wake. Si ni kweli? Ni kweli. Ya kwamba yeye hata ukimwangalia mara nyingi utamkuta kwa vijana, mara nyingi utamkuta na wasichana wengine, mara nyingi utamkuta na wanaume wengine, lakini hataki hata akienda kwa mikutano ajitambulishe ya kwamba yeye ni nini?
Ameoa.
Ameoa. Shida zinakuwa ni nini? Shida zinakuwa ni hii ya kwamba mara nyingi kuna mtu ambaye anayeoa kwa ajili ya kusukumiwa.
Aha.
Amesukumiwa, pengine jambo lilitokea hivi, pengine akaenda kucheza na mwanamke akapata mimba.
Na wazazi. Akapata mimba. Ah.
Sasa mwanamke akamweleza ya kwamba sasa kwa maana nimepata mimba ni lazima ufanye nini?
Unioe.
Unioe.
Ya, hakuwa na mpango wa kuoa. Na kwa maana hakuwa na mpango wa kuoa, akaamua ya kwamba afanye nini?
Aoe.
Aweze kuoa. Na kwa hivyo alipoingia kuoa, kwa maana hakushiba raha, ni lazima ukumkute huko na wasichana wengine, umkute na vijana wengine, kwa maana ujana haujaondoka. Kwa hivyo hiyo ni kitu kimoja kinachofanya ya kwamba mwanaume awe kapela, ya kwamba ameoa lakini
Anakaa kana kwamba hajaoa.
Hajaoa.
hajaoa. Sasa nielezeni, mwanaume wa aina hiyo akiwa ya kwamba anakaa namna hiyo, kabla tujaenda kwa jambo lingine, kwa maana kuna mambo mengine ambayo yanayofanya mwanaume awe kapela. Katika jambo hilo ni ya kwamba kuna shida hapo mwanaume anapokuwa na ya kwamba anatembea na wanawake wengine na vijana wengine, haonekani karibu na bibi yake, kuna shida.
Hapo kuna shida tena kubwa sana.
Kubwa.
Ningependa uweze kuzungumzia.
Kubwa, Violet, kubwa. Kwa sababu tunapooleka, unapokuwa na mume wako, kitu cha kwanza na kufurahia ni kuwa unatembea na mume wako, unakuwa na yeye hapa kwa hapa. Ukitaka kuongea na yeye unaongea na yeye, ukitaka kwenda mahali unaenda na yeye. Lakini ikiwa huyu mume amenioa, alafu tukikaa hapa ninakaa peke yangu, alafu yeye anatembea, hey, ni hiyo hiyo itakuwaje kweli? Hata yeye akitoka, wakati anatoka tu namwambia na usikae, na nina watoto kwa sababu ninaona kuna kitu ambacho changu kinaenda. Lakini huyu ikiwa anaenda anaweka mke wake kwa shida
Nahisi huyo mke ana upweke sana.
sana.
Ameolewa lakini ni kana kwamba hajaolewa. Ana upweke kule nyumbani, mume hataki kutembea naye, hataki kutembea na watoto. Mume tu ni peke yake.
Huyo ndiye mume ambaye anaangaliwa, anaonekana ako na shida na ni bachelor husband, ya kwamba umeolewa na nikana kwamba hujaolewa, huna mume kamwe, na sio kikazi.
Hujaolewa.
Huyu hata si kikazi vile tunasema ati kazi inakuja anaenda, lakini anapenda kukaa nje, kukaa nje.
Haya. Shida nyingine yaweza kuwa ni hivi, ya kwamba mwanaume huyo kando na kusukumiwa aoe, ya kwamba ni mwanaume huyo hajui kupenda. Wajua watu wengi hasa wale ambao wameoa hawajapitia mashauri ili ya kwamba waweze kushauriwa.
Aha.
Mtu aliona ya kwamba baba yake na mama wanakaa, akaona ya kwamba kijana fulani alioa na huyo mwingine alioa, naye anafuata mkondo, eh? Kwa maana kuna watu wanaoana na ye wacha nioe.
Naye akasema aoe.
Na walipofika nyumbani wakaanza mchezo wa kuigiza. Mchezo wa kuigiza, mimi ni baba, wewe ni mama.
Mhm.
Mimi ni bwana. Kwa hivyo ni mchezo wa kuingiza, mchezo wa kuigiza.
Mm.
Sasa ukanakuta ya kwamba anajaribu kukaa vile ambavyo anavyoona wengine, hana mashauri.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo kwa ajili ya hiyo, kwa maana katika upendo ambao tunaokuwa nao, upendo una mara nyingi, kuna upendo ambao tunaoita upendo wa upendo wa agape.
Agape
Hiyo ndio upendo wa Mungu,
wa Mungu.
Mm.
hiyo ndio tutajenga naye mwanaume mzuri.
Eh.
Lakini kuna ule upendo unaoitwa upendo wa romantic, ule wa
Ehe.
Mm.
hisia, ya kwamba alisukumwa pengine na mwili, na kwa ajili ya kusukumwa na mwili akadhania kwamba upendo huo waweza jenga nyumba.
Mm. Mm.
Kuenda kufika nyumbani kama vile ambavyo Amnon alivyotamani dada yake Tamaru, na baada ya kulala naye akamchukia kuliko vile alivyompenda.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo inavyofanya ya kwamba alidhania ya kwamba kuna jambo nzuri zaidi katika ndoa. Alipoenda kukuta hisia zilipoisha, sasa anasikia hisia zinamvuta huko na tamaa inamvuta huko, inamvuta huko.
Jambo lingine, Violet, huyu mume ambaye anakaa kana ameoa, hajaoa na ameoa kapera, anapenda kuenda sana, alafu anarudi usiku wakati wamelala, ili asiwe anasumbuliwa.
Aha. Kapera.
Huyu bachelor husband hapendi kusumbuliwa, ya kwamba ati muitishe hiki umuitishe hiki, hakuna kile tufanye hivi, hataki. Kwa sababu kumbuka sasa, kwa sababu anataka kukaa kama hajaoa, unakuta anataka afanye mambo yake peke yake, yeye ajiamulie, yeye ajiseme, yeye kila kitu awe ni yeye.
Ajiamulie.
So hataki kuona mke wake akimwambia si tufanye hivi na hakuna hiki, hapendi. Na ndipo anataka kuja alale usiku, na hawa hawa wanaamka mapema kabisa, tena anaondoka. Hawa ndio kapera husband, mume ambaye
Haya. Haya, ningependa huyo inaonekana amekuudhi sana.
sana.
Sasa ningependa tuweze kuzungumzia mume.
Mm.
Kuna wanaume wanaitwa ni mwanaume simba, pilipili, acidic husband.
Mm-hmm.
Kabla hujaingia kwa hiyo acidic husband, huyu kapela ambaye mama anadharau ni
Mm. Sio kudharau, ni kuona haunipendezi.
na ni kweli si wazuri.
Mm.
Nahitaji ya kwamba niseme hivi, huyu mwanaume anayetoka na anakaa peke yake, usione kana kwamba anakaa peke yake kwa shida yake peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati mwingine kuna mambo yanayomsukuma aende.
Mm. Mm.
Uone ya kwamba anataka kuja kukiwa kumelala, kwa maana kwaweza kuwa na mwanamke naye anayemsumbua.
Mm.
Yes, yeye hapa nyumbani kumekuwa hakukaliki, kwa hivyo ni lazima nitembee huko nje, nikae huko nje, nikae huko nje, ili ya kwamba nikija watoto wamelala, mama amelala, nisije nikawa na shughuli hizo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii inapaswa ya kwamba hata tukae chini.
Mm.
Kwa nini tujiulize, huyu mwanaume kapela anakuwa kapela kwa ajili ya nini?
Mm.
Anakuwa kapela pengine kwa ajili ya kwamba kuna shida wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Nyumbani. Na kwa hivyo inahitajika tumshauri, tumueleze ya kwamba ni vizuri aende kwa mshauri mahali, wakae chini na mke wake, wajiulize swali hili moja ya kwamba mimi ni kwa nini unaona ya kwamba every time sitaki tutembee na wewe, sitaki kuja nyumbani mapema, sitaki kusaidia nyumbani, sitaki tuongee pamoja.
Mm. Mm.
Ningehitaji ya kwamba tukae pamoja tuweze kuona jinsi ambavyo tutakavyopeleka pamoja.
Na hiyo ni raha ya kila mwanamke.
Yes.
Hiyo ni uzuri.
Kwa hivyo tukitoka hapo ni vizuri ya kwamba tumueleze ya kwamba ukapela si mzuri
Mm. Mm. Mm.
Ndo.
Mm. Katika ndoa.
katika ndoa.
Mm.
Ukapela ni mbaya, kwa maana watu wameumbwa watembee pamoja, waongee pamoja, wafanye pamoja, wasaidiane pamoja.
Mm. Pamoja. Mm. Asante.
Haya, tungeweza kuongea kuhusu mwanamume wa pili, huyo wa acidic. Hiyo ningependa mama aanzie.
Huyu mume tumeona kapela na tumeona vile alivyo. Anaishi maisha ambayo hapendi kukaa na mke wake, na ni maisha ambayo anataka kukaa peke yake. Wewe ambao uko hivyo, rudi nyumbani, kaa na mke wako. Asilianeni, sikizaneni, mahali kuna shida kama vile mama wangu amesema, msofu hiyo shida, alafu muishi maisha mazuri. Kuna mume mwingine naye, type ya pili. Kumbukeni tumewambia ni 10, lakini sasa tuko wa pili. Kwa hivyo tutaenda pole pole.
Namba 2. Ehe.
Wa pili anaitwa mume ambao ni acidic.
Tindikali Kiswahili, ambaye ni mkali kama acid ile inachemuka. Huyu mume, jambo la kwanza ndio mume wangu aweze kusema, kwa sababu najua ni nyinyi, atasema leo ni wao.
Leo ni waume, itabidi amewatetea.
Wakati wowote huyu mume akiwa kwa nyumba anachemka, anakuwa na hasira ambazo ni hasira ambazo hazirudishwi chini na mtu. Anapenda saa zote kuwa mkali. Hakuna jambo amefanyiwa na hakuna kitu amekuta kiba, lakini yeye mwenyewe anapenda kuwa mkali. Kwa hivyo wakati wowote mke wake akiwa na yeye anakuwa mkali, kwa watoto ni mkali, hata umbwa iko nje anaikanyaga ni mkali, mpaka akiwa kwa nyumba ni mkali kwake. Kwa hivyo ni mume ambaye hata kukaa naye, hey Violet, wamama wanang'eng'ana nakwambia kwamba unakaa na huyo mume kwa nyumba, yani umechemukiwa na hiyo acid mpaka unakaa acid hata wewe, kwa sababu saa zote anakuwa ni mtu wa hasira, alafu anakuwa mkatili, mjeuri, ya kwamba huyu mume ni yeye kusema, anapenda kusema, hakuna mwingine anasema, yeye tu aseme.
Ni shida. Yeye ndio kusema.
Kwa hivyo ikiwa ni uamuzi upo, yeye ndiye anaamua.
Na akiamua anasema nimesema.
Aha, nikiwa mume wa nyumba hii ni kama hujui yeye ni mume.
Nimemaliza.
Nasema iwe hivyo na nimemaliza. Ukiwa mke unajikunja, unanyamaza. Kwa hivyo unakuta ni mume ambaye hata kukaa naye, wewe mama ambaye uko na mume wa aina hiyo, hey, hata kucheka utacheka kama mimi huwezi.
Anakunyima raha.
Kwa hivyo wewe uko na mume wa aina hiyo, jaribu uone vile utakaa na hutamtupa, utakaa naye hiyo acid wacha ikuchemkie, lakini mwishowe
Ni wako. Ni wako kufa kuzikana.
itakuja kuisha tu polepole, na dawa yake tuko nayo, kama vile mume wangu anasema tuna dawa zao, tutakuja kuwaelezea kila kitu vile mtakuja kukaa maishani vizuri.
Aya.
Kwa hivyo ni pointi ingine gani unaona ya acidic?
Kama vile ambavyo nilivyoanza, nilisema ya kwamba Mungu alikuwa anahitaji watu waweze kuwa wazuri kama yeye, ndio kusudi alilokuwa nalo, lakini tukaathiriwa na kitu kinachoitwa dhambi.
Ehe. Mm. Mhm.
Na yule aliyetuongoza katika dhambi, ukumbuke, ni mwanamke.
Aha.
Ye aliyetuongoza katika dhambi, Biblia ni wazi, Biblia ni wazi, inasema ni kama naye
Leo
Kumbuka leo tuko kwa wanaume.
kwa wanaume ni lazima aweze ku
lakini sikizeni.
Zingatia kwa wanaume.
Lakini sikizeni.
Eh.
Haya, tulipoongozwa kwa dhambi, wacha laana zikuje.
Mm. Mm.
Mungu mwenyewe akilaani, akalaani mwanaume afanye kazi kwa jasho lake ili ya kwamba alishe watu wake.
Ehe. Aha. Eh. Eh.
Na ndipo tumeeleza kapela asitoroke, akae nyumbani alishe watu wake.
Eh, akae nyumbani. Mm.
Halafu Mungu mwenyewe alipokuwa na laani mwanamke, alipomweleza atazaa watoto kwa uchungu, alimweleza tamaa zako zitakufutia kwa bwana wako na atakutawala.
Mhm. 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 Hapo huwezi sahau. Eh.
Kwa ajili ya dhambi.
Anajitetea.
Eh.
Dhambi ndio imefanya mtu huyu aweze kuwa acidic, aanze kuchamuka.
Aha. Dhambi. Eh. Aha.
Kwa maana dhambi, alipoelezwa atawale, hakuelezwa atawale utawala wa kiimla.
Mm.
Utawala wa kiimla ni ya kwamba nimesema, hupa nimesema, isipofanywa hivi
Aha. Eh. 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 Sijiumize. Ehe.
Nimesema.
Mm.
Utawala huo wa kiimla ndio mbaya.
Mm. Mm.
Kwa maana unapokuja, Yesu alipokuja akitaka kurudisha familia mahali ilipokuwa, alihitaji ya kwamba, alisema watu wote ni, hakuna kubagua sasa, mwanaume wala mwanamke.
Mm. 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 Mm.
Anataka kurudisha mahali ambapo mwanamke atarudi kwa ubavu aliotolewa, awe mwili mmoja na
Mmoja.
Mm.
mume, ili ya kwamba ikiwa unakasirikia jicho lako lisipoona na unakwaruzwa na jiwe, ujue ya kwamba mwanamke akikosea si ya kwamba uweze kuwa mkali kiasi hicho.
Eh. Mm. Mm.
Zaidi ya haya, ninataka niseme kitu kingine, ya kwamba mwanaume anakuwa acidic kwa ajili ya kitu kinachoitwa hasira.
Sema. Mm. Ehe.
Hasira ikiwa hamjui, ndio unaitwa na shetani ulevi mambo leo.
Mhm.
Ulevi mambo leo.
Mambo leo. Mm.
Ya kwamba shetani alipoona ya kwamba pengine nyumba za Wakristo hazitaweza hawatakunywa pombe wala hawatakunywa bangi wala dawa za kulevya ili ya kwamba walewe, Alileta kitu kinachoitwa hasira.
Mm.
Hasira.
Mm.
Na hiyo hasira inakuwa na mwanaume huyu kiasi ya kwamba anachemka nyumba yote.
Mm.
Ukiangalia watoto ni chini ya vitanda, mama hawezi ongea, wakikohoa hivi mama anaitika haraka kwa ajili ya hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hii hasira inapaswa ifanywe mambo yake.
Mhm.
Biblia inaniambia katika kitabu cha Mithali 14:29, asiye mwepesi wa hasira
Mm. Hasira.
Mhm.
Mm.
anafahamu nyingi,
Mm.
Mm.
bali mwenye roho ya hamaki, yule short spirit,
Mm.
Mm.
hutukuza upumbavu.
Mm. Eh.
Mtu ambaye asiye mwepesi wa hasira ana roho, lakini akiwa ya kwamba yeye ni wa hasira kila wakati, ataharibu mambo mengi katika nyumba.
Mhm.
Na huyu ndiye mtu mzee ambao tunaita acidic.
Mhm.
Acidic, mtu ambaye anachemka, anachemka every time.
Mhm.
Lakini niwaulize swali.
Hawezi kujizuia. Aha. Haya, uliza.
Mm. Uliza, uliza.
Yeah. Sasa nikiwa wa aina hiyo wa acidic, dawa yangu ni gani?
Mm. Mm.
Kwa maana dawa iko katika Mithali 15 fungu la kwanza.
Mm. Mhm. Soma.
Mm.
Inasema nini?
Soma.
Soma mwenye Biblia, eh?
Soma katika Biblia.
15 mstari wa kwanza inasema hivi: jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Eh. Aha. Mm. Hasira. Mm.
Aha.
Violet.
Haya, sasa hapo anaposema hivyo ananikumbusha mbali, eh?
Eh. Mm.
Unakumbuka kuna wakati tulisema mke mwema ajue asome mwanaume wake, amuelewe, ajue dawa yake ni nini.
Kabisa. Amwelewe. Mm.
Haya, ungeweza kuongezea kidogo.
Unajua nini?
Mhm.
Atasema hivyo na ni Biblia imesema ni sawa, lakini anataka kuhimiza hapo sana.
Mm.
Lakini nikwambie, hawa wanaume ambao unaona ni acidic wako na wanawake kwa nyumba, na huyo mtu amekaa na mke wake maybe hata miaka 60, miaka 30, hata kama ni miaka 5, na ameweza kukaa na hiyo acid kwa nyumba, analala nayo, anakula nayo, anaishi nayo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kile kinafanya hiyo jawabu umesoma hiyo katika Mithali ni kwa sababu huyu mwanamke amekuwa mpole, amekuwa akikujibu pole pole, amesoma huyu mume, amejua vile alivyo.
Mhm. Akamwelewa. Mhm.
Na ndio sababu unaona hawa wanaume wote ambao wako na hizo tabia zote tutazisema hapa, wote wako na wanawake kwa nyumba.
Mhm. Ningependa uweze kukomea hapo.
Unaona?
Mada leo ni nzuri sana mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kupunga hewa kidogo, tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka tunazungumza aina za waume katika ndoa na tumeweza kugusia gusia kuhusu mwanaume ambaye ni acidic na tungependa tuweze kuendelea. Kabla tuende mapumziko, Pastor, ulikuwa unasema kitu eh? Ningependa uweze kuendelea kuhusu huyu mwanamume acidic ambaye amefanya mwanamke hana raha katika nyumbani, na tunajua pasipo raha hamna nyumba. Hebu uweze
Yeye kwanza agoje kidogo, kwa sababu wao ndio sasa wana yeye ndio tunachambua leo.
wewe ndio tunachambua leo
Unajua akiwa na hasira anakasirikia mke wake hasa.
Mhm.
Na hii mume ambaye anakasirika, kama vile mume wangu amesema, ni ya kwamba anakasirika kwa sababu ya kitu hakiko
Pasipo sababu.
pasipo sababu. Unakuta tu anakasirika, aweza kuta kikombe hiki akwambia umeweka hii kikombe namna gani, siweke hivi.
Mm.
Kwa hivyo na hiyo inakuwa kelele ambayo itafanya akose kukula chakula. Kwa hivyo katika hii hasira huyu mume, ndio nilikuwa ninasema hivi Violet, ya kwamba hawa wanaume wako na wake kwa nyumba, na hakika tumeweza kuwaweza wamama, ongera ongera kabisa, kwa sababu huyo mume uko naye na mumekaa na yeye na unajua tu ni acid, Kabisa.
Mm. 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 Hongera. Na navumilia.
Unajua, na huyu mwanamke anavumilia yote. Mi niko kwa wamama sana, anavumilia sana, na ndipo unakuta kama vile mume wangu amesema, kwa sababu ya hiyo kuvumilia, unakuta yule mama raha yake inakosa, kwa sababu yule anatakiwa ni furahi naye ni yeye.
Mm. Mm.
Sasa akikuja na hasira nami nina nyamaza.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo sasa katika huu mwanaume ako na mambo mengi ya kukasirika bila sababu, tutamfanya namna gani mume wangu?
Alete suluhu, maana sasa yeye ni mwanaume, tumemleta huku kwa sababu tunahitaji suluhu.
Tupatie suluhu.
Hatutaki nyumba zetu ziharibike kwa sababu ya hawa waume.
Yeah.
Haya.
Ehe.
Sasa suluhu ni hii moja, ni ya kwamba kweli mwanamke, ninafurahi kwa ajili ya wanawake.
Aha. Mm.
Wanawake wengi wamevumilia mambo mengi,
Mhm.
Asanti.
na kuna wanaume ambao ni wakatili kabisa, wakatili kiasi ya kwamba yeye kosa kidogo ndio huyo mke amechapwa,
Mm. Mhm.
Mhm.
Eh.
kosa kidogo ndio huyo kelele, kosa kidogo ndio nakuta ya kwamba iko namna hii.
Ah. Mm. Mm.
Na ninashukuru kwa wanawake wengi, hata ijapokuwa wamekaa katika ukatili huo, hawezi onyesha nje.
Mhm. Mhm.
Eh.
Wengine hata anaficha mpaka watoto.
Eh.
Yes, anachapa huko ndani na mzee akitokea kwa watoto angali anacheka.
Kabisa.
Anatabasamu eh?
Eh.
Mhm.
Mm.
Kiasi ya kwamba watoto wanashindwa ya kwamba ni nini tulikuwa tunasikia huko.
Ya huko ndani.
Tulikuwa tunasikia kana kwamba mama analia, saa hii anacheka.
Sindi.
Mm.
Kwa maana hataki kuonyesha watoto.
Mm.
Sasa ninataka niongee na wanaume wa aina hiyo.
Good.
Mm.
Mwambie.
Wanaume wa aina hiyo,
Mm.
suluhu ni moja.
Mm.
Ni ya kwamba jambo la kwanza akumbuke mwanamke ni kama yeye.
Oh yes.
Mhm.
Ya kwamba vile ambavyo anavyokosa ndivyo mwanamke anavyokosa.
Mm.
Mhm.
Mm.
Na makosa ya mwanamke si ya kwamba ni makubwa kuliko ya mwanaume.
Mhm.
Mm.
Yote makosa ni makosa.
Mhm.
Na kuna mambo ambayo anayemkosea mke wake, lakini kwa maana hana nguvu. Kama yeye angekuwa na nguvu, angekuwa naye anamuingiza huko, anachapa makofi, naye mwanaume anatokea akiwa na tabasamu mbele ya watoto.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Lakini kwa maana mke hana hiyo nguvu, ni kweli amenyanyaswa kwa njia hiyo.
Mm. Mhm.
Mm.
Mm.
Suluhisho ni hii.
Mhm.
Jambo la kwanza, nyumba ili ya kwamba ijengeke, ni lazima kuwe na kitu kinachoitwa uvumilivu,
Mhm. Mhm. Mhm.
Aha, tunda la Roho.
tunda la Roho.
Mm.
Kwa hivyo, na Mungu amesema ya kwamba tumpatie huyo moyo wetu mgumu kama mawe, atupatie moyo mololo kama
Mm. Mm. Kama nyama.
Mm.
mahali ambapo Roho wa Mungu anaingia.
Pastor, nakwambia leo maneno ni matamu, ni mazuri, na ningependa mpenzi mtazamaji aweze kutufuata katika Facebook Hope Channel Kenya na Twitter Hope@_Kenya.
Mm.
Hebu uweze kuendelea, sitaki aweze kukosa hayo, maana ni muhimu sana.
Yeah.
Mhm.
Ya kwamba Roho wa Mungu akiingia ndani ya moyo ule mgumu kama mawe,
Mm,
Mhm.
ule moyo kama wa simba, anauyeyusha,
anaubadilisha. Mm. Mm.
Badilisha.
anauvunjavunja, unakuwa moyo wa mololo kama wanyama.
Mm.
Mhm.
Mm.
Na wakati huo unakumbuka mke ni sehemu ya maisha ya nani?
Mm. Yako.
Maisha yako.
Mm.
Mm.
Na ikiwa ni sehemu ya maisha yako, unakumbuka maneno ambayo Paulo alipoandikia Waefeso,
Mm.
Mhm.
akasema kuna mtu ambaye ameonekana amedhalau mwili wake.
Mhm. Mhm.
Kwa maana sasa mke amekuwa wa mwili wako. Kuna mtu ambaye ameonekana amechapa mwili wake,
Ehe.
Hakuna.
Hakuna.
ameukasirikia mwili wake.
Mhm.
Hapana.
Kwa hiyo shida nyingi itaisha kwa sababu Roho wa Mungu ameingia wapi?
Mm.
Ameingia ndani.
Mm.
Mhm.
Lile lingine ni ya kwamba
Mm.
Biblia inatueleza ifanya mke wako kuwa rafiki.
Mhm.
Hapo goja. Kile hatuna katika nyumba zetu ni marafiki.
Eh. Mm.
Violet, nikwambie, mtu anaishi na mume, ni baba ya watoto, amekuzalia watoto.
Mhm.
Huyu mume amekupa chakula, mavazi, kila kitu uko nacho, lakini huna rafiki.
Mhm. Mm. Una rafiki.
Na kitu cha maana katika nyumba ni uwe na rafiki, kwa sababu rafiki ni wakati unalia, uliapo unamwambia, anakutuliza.
Mm. Mm. Mhm.
Nalalia hapa kifua, nakwambia wakati nalalia hii kifua, wakati najisikia huzuni kidogo, nakuja hapa nilalia, alafu aniguze hapa mgongoni hapo, anisugue hivi kidogo, shida zote, machozi, na saa hiyo nilie kidogo kama mtoto kidogo, nitulizwe, alafu nasikia umetulia, kwa sababu ni rafiki.
Shida zote zinakwisha. Aha. Ehe. Ehe.
Lakini kama wakati tunapoishi nyumba, Unakuta huyu mume ni kapera, ukute ni acidic huyu mume.
Mhm. Mhm. Mm.
Una rafiki kwa nyumba hata ukaribii.
Hata ukaribii.
Na nikukate kidogo mume wangu, ni ya kwamba hawafanyi kama hawajui, wengine wanafanya wakijua, wakijua.
Mm. Makusudi, makusudi. Ehe.
Kwa hivyo unakuta mume mwingine anaenda anakunywa, anakunywa, anakuja akiimba akiimba, jiani jiani, kelele yote, anakuja anafika kwa nyumba.
Eh. Mhm. Mm. Mhm.
Akishafika kwa nyumba, mke ndiye huyo anampembeleza, anafanya nini, anampa chakula na kila kitu, anamtoa mavazi ile, amejifanyia kila kitu, amelala kwa matope, anamlalisha kwa kitanda.
Mm. Mm. Mhm.
Yule mume akisharudi kule kesho, anasema nyinyi hamna wake, mimi nina wangu, nikifika ananifanyia, jana nilikuwa.
Mhm.
Kwa hivyo anajua na anasema nyinyi hamna wake, mimi ninaye.
Anajua. Eh.
Kwa hivyo atakuja polepole kwa sababu ya uvumilivu wetu sisi wa mama.
Eh. Mm.
Unakuta anakuja polepole polepole mpaka anaona kweli anamtesa, na unakuta anaacha polepole kwa ile tunda umesema la upole, uvumilivu.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Lakini hawa waume wengine ukifanya kidogo tu mamia huyo mume anakasirika mpaka unakosa raha kwa nyumba kabisa.
Mhm. Mm.
Haya basi, endelea sasa. Kwa hivyo wengine wanafanya wakijua, na rafiki ndio hatuna kwa nyumba.
Wakijua. Na ndipo maana tunasema Pastor, leo tunataka uwarekebishe, warekebishe.
Waelekeze sasa kwa laini.
Mhm.
Mimi nataka nichukue Biblia
Mm.
Chukua. Unakujaga hapa unisomee.
na ninataka niende katika kitabu cha Mithali 27.
Mhm.
Soma.
Na Mithali 27 kile inachonifundisha, inanifundisha hivi ya kwamba kwa maana hatukuzaliwa pamoja, tunakuwa na tofauti.
Mhm.
Ni sawa.
Na tofauti hizo ndizo zimefanya ya kwamba tunapokuta tofauti hizo badala tusizuluhishe,
Mm.
Mm.
zinakuwa kama maji chungu.
Mhm.
Hiyo acid. Na ikiwa acid ina boil na boil, unakuta ya kwamba sasa ni kurushiana maneno, hatujali kama tuko mbele ya watu,
Inalipuka sasa. Mm.
Watoto.
tuko mbele ya watoto, wageni wameanza kuelewa na shida zetu.
Mhm.
Sasa Mithali 27 inanifundisha ya kwamba wacha nisome ili ya kwamba niweze kuelewa kile ambacho ninachosema.
Soma.
Mhm.
Inasema lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliositirika.
Rudia tena baba.
Mhm.
Lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliositirika.
Rudia tena. Very good.
Mhm.
Alafu fikia fungu la 6. Hii ni Mithali 27. Fungu la 6 inasema jeraha utiwazo na rafiki ni amini. Kwa hivyo tunaporekebishana ni lazima kuwe na jeraha litakalo. Na jeraha ujue ni chungu.
Sana. Sana. Mhm.
Jeraha ujue ni chungu.
Mm.
Mhm.
Na kwa maana jeraha hilo ni rafiki anakuweka, unavumilia tu kwa maana ni rafiki.
Mm. Ni rafiki.
Naye analiweka hilo jeraha akijua kwa kwamba baada ya jeraha kupona maisha yamenyoka.
Mhm.
Yatakuwa sawa.
Mm.
Yamenyoka.
Mm.
Bali kubusu kwa adui ni kwingi sana.
Mm.
Sasa shida ambayo ninayotaka kurusha kwenu ni hii moja.
Mm.
Mhm.
Ni ya kwamba wakati mwingine mumevumilia,
Mm.
Mm.
mumebusubusu busubusu busubusu,
Ndio hiyo.
Eh.
Tukigojea.
Kubadilika, mabadiliko.
unaonyesha mwanaume kana kwamba ni mzuri,
Mm.
Eh.
badala ya mutie jeraha na umtie kijeraha hilo kirafiki.
Mm.
Na utamtia vipi hilo jeraha?
Asanti.
Wengine utaenda kusema basi ndio umezua vita. Eh?
Mm-hmm.
Hamna amani. Ukishamwambia hivyo anasema wewe unaniambia wewe ndio nani? Eh? Mimi nimesema, anajua yeye ni mwanaume, ni simba.
Kwa sababu anajijua yeye ni mume.
Eh?
Lakini kuna kitu tuliwaambia hapa Violet tulipokuwa tukianza.
Mhm. Mm.
Nakumbuka tukiwaambia ukioleka ama ukiwa kwa nyumba uwe wewe, be yourself.
Mhm. Mhm. Mm.
Usijifanye ya kwamba waweza kuwa hivi, anasema unajifanya uwe mzuri kwake na kumbe anakufinyilia na kudunga msumali kesho ingine, kesho ingine, uchungu wazidi wazidi, mpaka unakuta yule mama anagonjeka magonjwa mengine ya kufanya afe kwa sababu ya uvumilivu ule.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa tusemi msivumilie wa mama, lakini vumilia Ukimuonyesha unavumilia.
Mm.
Hivyo amesema hilo muonyeshe, kwa sababu unapomwelezea mahali anakosea atasikia uchungu juu unamrekebisha.
Mm.
Anaona yeye ni mwanaume, mume wa nyumba, hatakiwi kuambiwa.
Atapiga kelele hapo, lakini nakuambia wakati akishatulia mwenyewe mawazo yatarudi mwenyewe.
Atapiga kelele, lakini akishaondoka anajijua, aseme na kweli amesema kitu. Na kwa sababu hawapendi kusema ya kwamba kuonyesha wameambiwa, ananyamazia hiyo, anameza. So kesho ingine utakuta akisema jambo lile.
Hilo.
So ni vyema kuwaelezea polepole.
Aha.
Ikiwa una mume wa aina hiyo, mwelezee, mwambie lakini ninaambia wamama kule kote naenda, hata nikiwafunza nawaambia lugha na sauti yategemea ukisema.
Mm. Mhm. Mhm.
Usishautie mume wako. Unajua mimi kwangu Violet, si mimi ni wa sauti kubwa hivyo unasikia naongea.
Eh. Eh.
So wakati tunapoongea na yeye nikiongea kitu alafu niongee maybe nataka kukisema kimeuniudhi, sasa nataka kukitoa.
Mm. Kimekuudhi sana, unataka kukitoa. Eh.
Nikitoa na niangalia na niambia, mami unanishautia.
Pole pole.
Na niambia hebu rudi chini kidogo, nasema sasa inabidi nijishushe.
Ujishushe. Aha.
So wakati unapoelezea mume wako kitu na ujue ni kitu kimekuudhi na ujue ni kitu unataka kirekebishike, kwanza tengeneza sauti, alafu maneno yasiwe ni yale makali ya kumwambia si ninaona umejifanya sana.
Mhm.
Mume ukimwambia unajifanya, tinaona unajifanya sana, hiyo ukali yako utaupeleka mbali.
Mhm.
Ni hata mimi nitajua vile nitafanya. Uliniona usiku wewe, taniona mchana. Hakuna kurekebisha, unarekebisha hiyo hiyo umeharibu.
Mm. Hapo unazua vita. Eh.
Hivyo unasema ni kweli una nguvu za kumbadilisha, lakini hizo nguvu wacha kuzizitoa kwa nguvu zote.
Mhm. Mhm.
Toa pole pole kiasi, sauti ya upole, atarekebishika.
Mm. Mhm. Na pia nafikiria wakati mwingine inategemea na wakati, masaa. Usingoje kama ameingia kwa nyumba amechoka ndio unataka sasa unaanza kutoa ukali yako. Pimia masaa yale mazuri. Na unajua sio hata kama akiwa acid, na nakwambia si kila wakati atakuwa mkali. Kuna wakati ananyenyekea sana sana akitaka haki yake.
Kidogo. Saa hiyo chukua muda kidogo tu.
Mhm. Sasa hiyo angalia wakati huo, chukua muda kidogo hapo, pole pole tu unaisema kama by the way. Pole pole tu inapita ukiendelea na shughuli zako, kisha baadaye atakuja kurekebishika.
Inapita. Hata yeah.
Haya, Pastor, ungependa kuongezea kitu hapo leo?
Yeah, ninataka kuongeza.
Sema.
Nataka kuongeza hivi ya kwamba asidi ni kama hii maji mnaona hapa, na ingine hata waweza kosea ukunywe ukiangalia
Mm.
Ukidhani ni maji.
kama ni maji.
Ukidhani ni aha.
Acid ni hivyo.
Mm.
Kwa hivyo ukiweka maji hapa na uweke acid hapa, hutatofautisha, ziko pamoja.
Hutatofautisha.
Mhm.
Lakini nataka niueleze, maji inapoesha acid.
Mhm.
Hata ukimwagikiwa na acid ya betri ya gari,
Ya beti.
Mm.
umwagikiwe mahali, tafuta maji haraka umwagie,
Umwagie.
Mhm.
Oh yes.
inafanya nini?
Mm, inatuliza.
Haya, moto uko hapa, maji iko hapa.
Mm.
Mkumbuke vile ambavyo nilivyoeleza katika kitabu cha kitabu, na ninarudia tena, Mithali
Rudia.
Eh.
15:15 fungu la kwanza, jawabu la upole
La upole.
Mhm.
huzimisha hasira.
Hasira.
Hasira. Mhm.
Maji na moto, maji huzima nini?
Acid.
Moto.
Moto.
Yeah, acid ikiwa kali inarekebishwa na nini?
Mm. Na maji.
Na maji.
Na maji.
Mm.
Sasa mama, ni kweli Biblia vile ambavyo mahali ambapo nimesoma
Nasema.
Mm.
ni ya kwamba mfanye, hata japokuwa huyu mzee ni acid, mfanye kuwa rafiki.
Mm. Mhm.
Na unapomfanya kuwa rafiki, ukimwongeza maji kidogo, acid inafanya nini?
Kidogo inaisha.
Inapungua.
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 Aha.
Siku ingine tafuta ingine tena kidogo, unamwagia, acid inafanya nini?
Kidogo. Weka. Aha. Inatulia.
Inapungua.
Siku moja utakuja acid imetulia kama nini?
Imekuwa maji.
Mm.
Imekuwa kama maji.
Hapo nisalimie hapo.
Amenena, eh?
Hapo umenena.
Naye hivi ambavyo
Nataraji mpenzi mtazamaji anayetutazama kutoka nyumbani anajifunza kitu, maana hiki kipindi tunataka kuwaelimisha, kuwaburudisha na pia kuhakikisha familia zenu ziko imara. Aha, sasa ukiongezea maji kidogo.
Hiyo.
Ndio hapo unaongeza maji kidogo mpaka inatulia.
Mhm. Eh.
Kuna mahali ambapo ametaja Ya kwamba mwanaume usimrekebishe kwa hasira.
Mhm.
Shida yetu ni ya kwamba moto umeakishwa hapa, nawe unaakisha mwingine.
Aha. Ingine.
Ehe.
Asidi iko hapa, nawe unakuwa asidi.
Acid ingine.
Mm.
Ukichanganya inakuwa kali zaidi kuliko vile ambavyo ilivyokuwa, kwa maana umechanganya asidi.
Mm. Mhm.
Sasa wewe mama uweze kuwa maji, nami wacha niwe asidi, unirekebishe pole pole na kwa lugha nzuri, na hivi ambavyo umesema unaangalia ni wapi.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Si ya kwamba unakuta vyombo viko hapo zimetapakaa na mimi mwanaume niko hapo, unajishika akibo pale mlangoni, ati hapa ilikuwa mtu kweli na vyombo viko namna hii, eh?
Mm.
Vyombo viko namna hii kweli kabisa.
Eh.
Umenieleza hivyo na niko na mgeni hapa, wacha mgeni ataenda, utajua asidi yangu, eh?
Mhm. Mhm.
Unaona ya kwamba jua yaje, oh, pole pole, ninaona ya kwamba mlikuwa na shughuli nyingi, wacha niwaondolee hizi vyombo, unaondoa.
Mhm.
Lakini mnapokuwa pamoja na hiyo nyumba mgeni aliiona namna gani?
Mm.
Unaongea kwa njia ya upole na unarekebisha kwa upole.
Mhm.
Ni kweli umemweka kinonda, kwa maana anauliza ya kwamba oh, kweli wanaume wageni waliniona namna gani namna hiyo, na hiyo kinonda itapona kwa maana umeenda kwa njia ya nini?
Mhm. Ehe.
Ya upole, eh?
Ya upole.
Mhm.
Na hiyo upole ukumbuke tumeutoa kwa wapi? Kwa Roho Mtakatifu akiingia ndani ya moyo, umemkubali aondoe ile moyo wa zamani, umekuwa hivyo.
Mhm. Mhm. Anakupatia matunda ya Roho Mtakatifu.
Sasa mahali pengine ambapo ninataka niingie, na hapo ndipo ninataka mchangie sasa.
Ehe. Ehe.
Mimi ni Mwafrika halisi,
Mhm.
Na kulingana na Kiafrika nimesoma kwa baba, nimesoma kwa kabila letu ya kwamba mwanaume lazima uwe kinini, uwe mkali,
Mhm. Mhm. Simba.
ndipo mwanamke afanye nini?
Asikie.
Sasa hiyo ndio acid nilitoa huko, nisaidie, nitatufanya nini?
Acid inayeyushwa na maji vile umesema.
Mhm.
Naye mume anayeyushwa na Roho wa Mungu.
Mhm.
Kwa sababu sasa Mungu ndiye alikuumba.
Mhm.
Sasa na umekuja tumepatana nawe. Mimi siko acid, wewe ni acid. Kwa hivyo kile tutafanya ni ya kwamba wewe umkubali Mungu, umkubali Yesu, akubadilishe.
Mm.
Kwa sababu mimi hata nikiwa na wewe, mimi siwezi kukubadilisha.
Mhm.
Yule atakubadilisha ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kitu kizuri, yule mume ambaye anajua Mungu, akubali Mungu huyo ambadilishe.
Mhm.
Akishambadilisha nyumba yake itakuwa salama.
Salama. Mhm.
Wale ambao hawajamjua Mungu wakuje kwa Mungu.
Mhm.
Na kwa sababu kuna wale acid ambao wako tu kanisani, wako tu kwa kanisa wanamjua Mungu ni wa Kristo.
Mm. Mm.
Nyinyi nanyi mjielewe kama uko na Mungu ama uko kwa laini hii ingine, ili mambo yote yaweze kuwa vizuri.
Mhm. Mm. Mm.
Hatusemi hata wamama ni wazuri, kwa sababu hata wao wengine wako na kile, lakini wao watakuja laini yao.
Tutawajadili, eh? Tuna yao. Ehe.
Lakini mume, kubali Roho wa Mungu akubadilishe.
Aya, ningependa tuweze kumalizia hapo kwa sababu muda hauturuhusu. Mpenzi mtazamaji, tumeweza kufika tamati. Ni furaha yetu kuweza kuwa na sisi na umeweza kuungana na sisi katika hiki kipindi kimekuwa salama, na natumai tutaungana tena wiki ijayo tukiendelea kujua aina nyingi nyingi za waume katika familia. Asante sana mpenzi mtazamaji, kuwa na usiku mwema. Kwa heri.